Welcome back. The violence. Welcome back. This is the real, relevant relational show, Talent Bell. Our main job is to make human beings be real, relate with themselves, and come out of those situations. If we're able to transact, we can help them to do a transactional analysis by themselves and come out. And today we are discussing violence in dating. Kuna mtu ameniambia ati society inasema usipige mwanamke, usipige msichana. Akasema Ukristo unasema pia usipige msichana. Constitution ya Kenya pia inasema usipige msichana. Lakini wasichana nao wanasema nipige. Nipige, nipige unione.
Niue.
Nipige niue. Now tell me, why that thinking and what really went wrong?
Okay, I think inakwanga tu ile provocation tu. Unataka tu kujionyesha pia wewe utafanya nini sasa. Okay, nimekuambia unipige, utafanya hivyo.
So is it an aspect of submission, like at a very early age, the girls don't believe in submitting to a man, or they don't believe that the man is the head?
I think it depends. Juu ukiangalia sana sana wasichana husema hivyo, wameelekezwa huko Nyeri na nini na nini. Sana sana mahali kwenye unapata wanawake ni kama ndo wali take over to be heads of family, so hawajui stories za submission na nini. Juu ukienda kwa Wataita, it's rare to find ladies being kinda rude or provoking to a man. So I think at some point pia childhood yenye mtu alipitia, maybe uliwahi sikia mamako akiambia babako niue, niue leo hivyo, na probably hakuchapwa. Juu tena kuna wanaume wapole. So pia dem koza, ah, niue, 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 na unajua tu, ah, hakuna kitu atafanya.
So you also think that dysfunctional families really have a great impact to a girl and raising them to become the woman they are to be.
Yeah. Yeah, they really have, because ukiangalia sana sana most ladies wenye wamelelewa in dysfunctional families, they either tend up to be over submissive or not submissive at all. Hawananga ako ka balance, cause ni chenye wameona kwao. Wameona mamake akitandikwa anakaa ametulia nini na nini, so hata wao wanajua msichana ni kuvumilia kwa ndoa ama kwa relationship. Sa wamezoea sasa kuona hiyo unyenyekevu, like ile unyenyekevu yenye inapita inakuwa over submission. Ama unapata sasa vile ilikuwa dysfunctional family, mama alijitoa akaenda akalea watoto wake, so amekuwa the head. So hajaiona mwanamke akisubmit to a man, so hata yeye anajua ni kama she is the man in the relationship ama in the marriage.
Oh.
Yeah.
Wow. Where are you? Every girl, every woman seated there. These are real things, dysfunctional families. What you observe, what you learned as you're coming up, how your childhood was, how your teenage life was, is shapes the woman you are becoming. And so like she's saying, some of these experiences, if not dealt with, will make you to come out lacking submission. So
Ama being over submissive.
Being over submissive. Eh? Kuna watu over submissive.
Yeah. Kuna watu wanachapa sasa, hao kuchapa kuvumilia, wengi wao utapata ni vile waliona makwao. Mamake alikuwa analalishwa nje, kesho asubuhi ashaamka mpaka kupikia bwanake chai.
Si hata Yesu alivumilia mateso.
Sasa shida ni unavumilia unakufa.
Oh, yenyewe hapo pakukufa. By the way, wakivumilia msiue.
Okay, not like usiue tu, lakini also as a woman you should be very careful the environment yenye una bring up your children in. Because the moment watoto wako wameona kazi ni kuvumilia tu, hata wao in future watakuwa wanajua kazi ya mwanamke ni uvumilivu. Na utapata those children would rather grow up in a single headed family than in a dysfunctional one yenye kuna baba kuna mama but ni vita tu kila wakati. It destroys them more than vile wangekuwa ungewalea peke yako.
Usijali, usijali. Now, I've dealt with children. And one of the things that I have realized, when we were in school, if we were told to draw a picture of our family, there used to be a good picture of a father A good picture of a mother and then children. Nowadays we have a picture of kichwa kubwa, lakini inacholewa vitu zenye zinakaa ni kama he doesn't mean anything, and then a big woman. Do you think also the perspective of the next generation towards marriage is being affected?
Yeah, because hata sahii ukiweza ongea na most ladies, especially ladies who have reached a point of self-actualization na wamefika ile point ya independency. They
Wewe goja. Self actualization na independence ni level gani hiyo? Kuna mtu tunataka kuambia, sitasema ni nani, lakini anajijua. Kuna watu kadhaa wanajijua hiyo level ni gani.
Unaona ile level yenye ushajijua, ukiweza ambiwa ujidefine, you can easily define yourself as who you are, not what the society thinks of you sana sana. You can easily define yourself as who you are, na pia you are not dependent on someone, especially financially. Most of those ladies ukiweza uliza sahi, they just want a child, nimlee peke yangu.
Atatoa wapi? Na hakuna super, goja, hakuna super, like hakuna, huwezi enda Clean Shelf ununue mtoi, utamtoa wapi?
Sasa ujue wanaume hizi vitu hazikosangi, ukitaka unapata.
Kai Jehova. Jehova.
Na pia ukikosa kuna tu Bentens pia, like hautakosa tu, huwezi kosa sperms, honestly.
Na eh? Okay. So nyinyi mnasema I would rather be independent than depend on someone.
Yeah. Yeah, na it's not like umezaliwa ukitaka kukua hivyo. But I think pia experiences za the past, vile uliona kwenu kukiwa ama kwa kina rafiki wako kukiwa, na pia your personal relationships vile umekuwa ukiprogress na wanaume, inafika point uko like, we, would I want my child to have this one as a father figure ama nimlee tu peke yake, then wakitaka kutafutana na baba watatafutana baadaye.
But let me ask you a question. Why would you deny your child a father?
I wouldn't.
Goja, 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 sijamaliza. Sijamaliza, hiyo ni koma. Ni question ya 20 marks. Why would you deny your child a father, yet yourself you lived and you are raised by a father?
For me, I wouldn't.
No, I'm not talking about you. I'm talking about our audience.
Yeah. Okay.
But answer as a girl.
Ita depend with huyu baba, is he an active father? 'Cause kuna wababa manze hata watoi shilingi hivi ya kulipia mtoto school fees, lakini wanataka sana kuwa recognized by the child. Ama unapata mama umelea mtoto ama unamdiscipline, baba anaenda anampamper. Uje definitely mtoto atataka mahali anapamperiwa. So mtoto atakuwa anaimba tu "Daddy, daddy, daddy." Wewe uko hapo unajaribu kumstreamline na discipline. So kuna wababa wenye wana take advantage sana ya situationships tu.
Okay.
So at some point unaona, okay, not like you deny the child, 'cause honestly baba ako na great impact kwa life ya mtoto, but ita depend with what kind of a father are you, ndo ni kuallow access to the child.
So you also agree that if men were to make a stand and position themselves in a place where they're supposed to be, women will follow suit and become the right helpmeet to them.
Exactly. Kuna kwanga na zile the four P's.
Yes, four piece.
Four P's, kuna as long as a man, ya kwanza inakwanga provides, ya pili na
Provides. Lakini si kutuma fare. Unakuwa specific, eh?
provision ni provision.
Provision, okay. Mpaka kutuma fare sawa. Huh?
Hata fare tu unataka msichana akuje kwako aje kama hana transport?
Sawa. Na si akuja na fare yake tutarudisha. Aya, sawa, provision.
Kuna provision, kuna penetration, kuna hizo zingine mbili zinapotea.
Hapana, ni umekosea hapa. Unaona kuna provision, kuna prophet anatakiwa kuongea story mzuri sana za watoto.
Eh? Hapana.
Sio, sikize kabla ukuje zenu. Hizo ni feminine. Sana nataka kukwambia zile za ukweli.
Eh.
Provision, prophet, protector. Hiyo ulikuwa nayo?
Eh, protection iko kwa hizo zangu sasa.
Protection. Na ingine gani?
Penetration.
Ah. Haitagwi penetration.
Inasemanga nini?
Inaitwa aje? Pro life. Anasimama na maisha. Like, do you know every girl whose dad tells them you can make it, They make it in life.
Yeah.
In fact, research shows 76, 56% of girls who walk with their dads, who connect with their fathers, number one, they start having sex late in life, or even they go into marriage as virgins. Then two, nothing in the world can stop them from becoming who they were born to be.
Yeah, sure.
Ona hiyo. So, I would say that fathers have a great impact.
Yeah, they do.
Yes. But let me also ask, now we have violence. It is a reality right now. What is it that girls can do to, number one, defend themselves, or two, help in castigating or stopping violence?
The violence. Number one, what I'd advocate for is financial independence in ladies, because I think that's the reason as to why most ladies stick with violent men. Number two is always knowing that hata kama unategemea mtu to whichever level, assuming that person dies, will your life stop continuing? There's always an option. And the option is, if at all kuna violence, you better leave that space and go start somewhere different. Na that somewhere utajipata una grow na pia una glow in a better way than you were ukiwa in this unsafe space. Number three, as ladies, tuambianange tu kweli.
Aha, bianeni.
Kwa sababu unapatanga the moment umeface something kinda related to violence na uambie beshte yako, beshte yako sana sana atakwambia, either if at all she is a good friend, atakwambia toka. Lakini we mwanamke una feel tu, by the way, mi sisikii kama naweza toka saa hii, acha nikaekae niipe miezi ingine 2 nione kama ita work out. Be honest with yourself first before you go seek validation to others. Juu sana sana wanawake chenye tunafanyanga, unataka tu kuambiwa ile kitu yenye that was in your mind. So you just seeking validation more than seeking advice.
But kabla uende kwa hiyo point ingine, don't you think that we are magnifying poverty so much? Because like you said kwamba financial dependence. But I've seen so many guys committing suicide or killing each other, and they have money, a lot of money, a lot of money. And I'll tell you, on a scale of 1 to 10, scale of 1 to 10, I will equate it at 5 5.
1 to 10.
5 in poverty, 5 they are well up. So don't you think that we are magnifying the issue of poverty and lack?
For me, I wouldn't think so. Because for me, in a scale of your 1 to 10, I'll say it as 7, 3.
Okay.
7 ya poverty, hii tatu ni others sasa.
Can I ask you a question? This is a campus related question. We have girls, 100% girls in campus, pursuing certain courses. Is their school fees paid?
Depends with who pays it.
No. No, just answer. Before we go to who, is their school fees paid?
Yeah. Yeah.
Do they come from a home?
Yeah.
Most likely, a woman or a father will not send their girl from Mombasa to a campus in Western Kenya and lack to provide some shelter, get them a house. It's one of the requirements.
Yeah.
And then you are given at least some pocket money.
Pocket money.
Some pocket money. And I want to say some pocket money. I tend to think, and this is a challenge, maybe you can argue it out. Even as we talk about poverty, I tend to think that the current generation of women or girls are not contented, hawajatosheka na kile ambacho wako nacho.
Yeah.
And I think in the fight to get more, fight to live like someone else, that's where they get themselves into violence, alafu unavumilia kwa hiyo violence.
Yeah, I agree. I agree with you. Because sana sana unapata ni contentment ina lack. But pia kuna ile yenye you really want. I think pia sisi hii generation, we are not patient with wealth.
Unaona vile wazazi wetu si ati walilala wakaamka wametajirika. Lakini tunaona ni kama kuomoka by the age of 25 nafaa kuwa mahali fulani. So you really want to get wealth quickly. Na you can take whatever it takes to be rich by a certain age. Na sasa hiyo ndo unaona sasa hizi violence sana sana zinaingililia. Lakini pesa ni kitu mzuri, pesa ni tamu.
Lakini tosheka na yenye uko nayo. No, my point is tosheka. We, hii story tutaongea kwa next show. Hey guys, time imetugonga. My director ananiambia wewe time time. Na hii story ndio inashika. I think next time we need to elaborate on that.
Yeah.
So guys, we had a great guest. Tess, Masters in Economics. Lazima tumulete kwa hii show ingine and this is your show Talent Bell, real relevant, every Saturday 8:30 Mamlaka TV, the TV of choice manze. Weka hapo, tunaongea stories za violence. So until next time, may God bless you, may God bless Kenya. Thank you.